Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ametukutanisha hapa kwa ajili ya kutangaza rasmi kuanza kwa ligi ambayo itachezwa katika itakayohusisha kata zote 27 za jiji la Tanga pamoja na timu maalumu ya vijana. Kwa hiyo tutakuwa na timu 28 kama ilivyoelezwa. Kwa hiyo niwapongeze sana kamati ya maandalizi, wamefanya kazi nzuri ya kujiandaa. Ligi itaanza tarehe 2 Disemba kama ilivyoelezwa kwenye taarifa ya katibu wa kamati, na nimefurahi kwamba tumepata timu kutoka kata zote 27 za jiji la Tanga na timu maalumu ya vijana. Mimi kwa kweli kubwa niwatakie mashindano mema, lakini tucheze kwa amani, kwa umoja na mshikamano. Lengo ni kuhamasisha kwanza vijana kuhusu masuala ya kulinda na kutunza afya zao. Sasa hivi bado nchi yetu tunapambana na magonjwa ya kuambukiza, lakini tuna magonjwa pia yasiyo ya kuambukiza yanakuja kwa kasi kubwa, kisukari, shinikizo la juu la damu, saratani. Kwa hiyo masuala, nadhani mnanisikia mara kwa mara nikiongea kwenye TV, nikiandika kwenye mitandao yangu ya kijamii. Unajua zamani tunaambia, sasa hivi naambia watu msile, mpunguzeni sukari. Lakini watu wanaambia kwa nini waziri unatuambia tusile sukari au tupunguze? Naambia zamani wazee wetu walikuwa wanakula sukari, lakini akitoka hapa kwenda Mkwakwani ataenda kwa mguu. Akitoka hapa kwenda Ngamiani ataenda kwa mguu. Siku hizi tutaita bodaboda wote, tukitoka hapa tunaita bodaboda. Kwa hiyo mili yetu hatuishughulishi. Na mazoezi sio lazima uende uwanjani, sijui hata nyumbani tu kuzunguka. Na mimi haya nayasema, mnaokuja nyumbani kwangu mnaniona nazunguka sana. Nimekaa waziri wa afya, kwa kweli nikiangalia ongezeko au kasi la magonjwa yasiyo ya kuambukiza ni kubwa sana. Kwa hiyo tena kuna kijana tulikuwa naye nadhani naye aliingia kwenye stroke, lakini Mungu amemsaidia ametoka. Kwa la kwanza ni furaha, lengo la ligi hii ya ODDO UMMY Cup, furaha, kuwaunganisha vijana wa kata zote 27 za jiji la Tanga. Lakini lengo la pili ni kulinda afya zetu, kwa sababu hata kama una ugonjwa huu bado unaweza ukaishi vizuri. Mimi nafahamu watu wenye visukari, magonjwa ya moyo wanazingatia mazoezi, vyakula vyao, wanaishi vizuri tu. Lakini lengo la tatu la ligi hii ni kukuza vipaji, kuibua vipaji ili tuweze na sisi kutoa wachezaji. Tanga inajulikana kwa football, mpira wa miguu. Tuna timu kubwa mbili, African Sports, Coast Union. Kwa hiyo tunaamini kabisa tutatoa nafasi kwa vijana wa Tanga. Lakini tumeona tuweke zawadi nono ili tuweze kuvutia vijana wengi zaidi wajitokeze kwenye michezo. Kwa hiyo mshindi wa kwanza tumesema ni milioni 3 pamoja na kikombe na jezi na mipira miwili. Mshindi wa pili ni zawadi milioni 2, ngao, jezi na mpira mmoja. Mshindi wa tatu itakuwa ni milioni 1 pamoja na jezi. Lakini nimeombwa, sikuwa nimeweka mshindi wa nne, nikaambiwa mheshimiwa wataingia wanne pale, hasa yule wa nne asitoke mtupu, kwa atapata tu 500,000, lakini hatapewa jezi wala kikombe. Na tunaanza kule kwenye ushindani wa asili Mabawa na Magaoni. Kwa hiyo tunaamini na sisi tutaenda kule kuona waandishaji, lakini watakie kila laheri kamati na msimamizi mkuu. Mimi naamini nilitamani tuanze mapema, tutachelewa. Kwa hiyo tunafanya 2022 23, lakini na 24 tutacheza mapema.
Kwa majina naitwa Asmani Sheria, ni mwenyekiti wa Umoja wa Michezo kata ya Mabawa na ni mjumbe katika kamati ya ligi ya ODDO UMMY Super Cup ambayo inaenda 2023 2024. Kikubwa ni kwamba sisi kwanza tunampongeza Mheshimiwa mbunge na waziri wa afya, tunampongeza kwa kuanzisha wazo hili na kutimiza, kwa sababu kaanzisha kabuni na kutimiza lengo lake la ligi. Kwa hiyo sisi tunashukuru kupata jezi, yani vile vifaa vya kuanzisha ligi, lakini tunamshukuru sana kwa sababu ligi pia inaenda kuanzia kwetu. Ina maana ni bato sasa kati ya ndugu zetu wa Magaoni na Mabawa. Sasa sisi tunawakaribisha siku ya tarehe 2 kwamba wafike kwa wingi shule ya Mikanjuni ambayo inaenda kuchezwa kwenye kata yetu. Sisi tunahakikisha ile shilingi milioni 3 ya mheshimiwa mbunge na kikombe kabisa, sisi tunaenda kuchukua kata ya Mabawa.
Kwa majina naitwa Mwanaidi Mwalimu, katibu wa hamasa kata ya Duga. Michezo hii kwanza inaleta urafiki, ujamaa, inaimarisha afya hivyo.
Mimi kwa majina naitwa Michael Peter Guni, mimi ni katibu wa vijana kata ya Mzizima. Lakini kimsingi leo tuna furaha kubwa sana kupokea maandalizi ya ili ligi ambayo inakwenda kuanzishwa ya ODDO UMMY Cup. Naamini mambo ni mazuri na mambo yatakuwa ni matamu zaidi. Timu yangu imejiandaa vizuri na tuna uhakika. Kwenye zawadi ya mshindi wa kwanza ameweka milioni 3, lakini sisi pia tunaona milioni 4,600,000. Nikiwa na maana kwamba zawadi ya mshindi wa kwanza milioni 3 tunaichukua, ile 500,000 ya kikombe tunakichukua, mchezaji bora 600,000 tunaichukua, golikipa bora tunaichukua, pamoja na timu yenye nidhamu tunaichukua. Tunapata jumla shilingi milioni 4,600,000 inakwenda Mzizima moja kwa moja bila kipingamizi, sababu hakuna atakayetushinda kwenye timu zote. Sisi tumejipanga vizuri.